Mvua kubwa inapoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini kote, Wakenya wengi kutoka kaunti ya Nairobi walilazimika kukesha juu ya mabati kutokana na mvua kubwa inayoendelea. Maeneo ya Mathare, Mwiki, Githurai ikiwa baadhi ya maeneo yaliyoathirika.
Wale ambao wameripoti kwa stations ni vifo tatu, lakini tuna suspect ni nyingi zaidi kwa sababu kuna watu ambao bado hawajapatikana ambao wamebebwa na maji.
Nairobi, the city under the sun, has not been spared. Several estates are flooded as the limited drainage infrastructure is overstretched. It is even worse in areas where there is no infrastructure. Lives have been turned upside down.
Kufikia sasa zaidi ya Wakenya 20,000 wameathirika kutokana na mafuriko haya katika eneo bunge la Mathare. Wakazi wa kaunti ya Nairobi wakishauriwa kuhama kutoka makwao, hasa walio katika maeneo yenye hatari.
Katika Mathare, ile statistics or information niko nayo is that kuna watu zaidi ya 5,200 in terms of household. Hiyo ukipiga na household ya watu kama tano, you're talking about close to about 25,000 people wale wamekuwa affected.
The Meteorological Department has told us that the rains are going to continue, and so we urge people not to wait to be moved but to actually move themselves. Tafadhali msingoje kusongeshwa. Kama pahali huko jana kulinyesha, unafikiri leo ni safe, leo labda mvua itakuwa zaidi. So usisubiri kusongeshwa. Jameni, watu wasonge.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akishikilia kuwa ipo haja ya watu kuhama hasa wanaoishi karibu na mito ya Nairobi ili kuzuia majanga kama haya. Gavana Sakaja akiahidi kuwa nyumba zote zilizo karibu na mito zitabomolewa na majengo yote katika kaunti ya Nairobi kusitishwa kujengwa ili kutathmini vyema mahali ambapo mijengo hiyo inapojengwa.
We have a responsibility of making the right decision in the interest of the people. Key among other issues, the Nairobi River's regeneration will involve relocation from the riparian and adjacent areas.
We have mapped out areas where people need to be evacuated, and we will be evacuating those people. We had asked people to move, and many of those were not able to move. There are those who encroached on the riparian. There are buildings whose walls are right on the river, and we will begin clearing those now because it is no longer a negotiation. Those areas need to have been opened up, no matter how long they've been there.